Oktoba 17 mwaka 2021, Maunda Zorro alifanya mahojiano na Plus 255 Global Radio pamoja na Global TV Online kupitia kipindi cha Mapito kinachoongozwa na mtangazaji Zaliam Adam, na miongoni mwa mambo aliyoyazungumza ni sababu zilizomfanya akae kimya kwenye muziki wa Bongofleva kwa muda mrefu, na haya ndiyo maelezo aliyoyatoa.
Kuna vitu unafanya kwa wakati fulani, kuna wakati unafanya vitu vingine. Kwa hiyo nahisi hivyo, nahisi kujitunza ndo kikubwa. Taking care of yourself ndo siri na kufanya unabaki kuwa na muonekano mzuri.
Sawa, Maunda, umesema wewe ni mama. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Bado mzuri hivyo.
Na watoto watatu, wa kwanza ana miaka 11, wa pili ana miaka 6 kasoro, ya mwezi ujao tarehe 2 anatimiza 6, wa tatu ana miaka 3.
Wow. Wote baba mmoja.
Yeah.
Kweli? Maana kuna tetesi nimesikia una watoto watatu lakini kila mmoja na babake.
Aha. Hapana. Mimi hapa nina watoto watatu na baba yao mmoja.
Na unaishi naye.
Ndo naishi naye.
Mmefunga ndoa?
Tunategemea kubariki. Manake tayari kwa sababu tunaishi, siwezi kusema ndo tunategemea kufunga, tunategemea kubariki kwa sababu tunaishi na tuna watoto. Yeah.
Maunda, wewe ni msanii ambaye tukisema kwamba wale wasanii bora au wasanii nguli wa kike, ma legend toka enzi hizo, hatuwezi kukutaja, hatuwezi kukuacha, yani kutaja Maunda Zorro. What's happening? Mbona yani ghafla tu umezimika, hatujui uko wapi, unafanya nini, uimbi au mziki umeacha, au ndo hiyo ndoa imekufanya mziki uache kabisa? Ni kitu gani hasa?
Tuseme kilichonifanya exactly nikakaa nje ya tasnia ni kwa sababu nilipopata mtoto. Nilipopata mtoto wa kwanza, bwana mtoto akawa mtamu sana. Ikawa siwezi kusafiri, siwezi kufanya kazi, unajua ile. Nikaanza kuwa mama wa nyumbani rasmi. Nikaanza kuwa nalea, nikalea mtoto mpaka anakuja kuacha kunyonya miaka 2 na haya, nikakaa kwa sababu nilikuwa nimeshakaa nje ya game muda mrefu, kuanza kurudi tena ikawa kidogo vitu haviendi vile vinavyohitajika kwenda.
Yeah, okay.
So nikawa kabla sijarudi tena rasmi nikapata mtoto wa pili.
Ukaona uongeze wa pili, maana wa kwanza alikuwa mtamu zaidi.
Aha, mimi napenda watoto, mimi napenda familia. Kwa hiyo nilivyopata wa kwanza akawa mtamu, nikasema ngoja hapa nitafute na wa pili. Nikawa na hope labda atakuwa wa kike kwa sababu wa kwanza wa kiume. Hapo baada ya hapo nitafanya kazi. Nikapata wa pili naye wa kiume. Nikasema ngoja nalea lea kidogo, nikimaliza hapa nitafanya kazi. Nikatafuta wa tatu. Ila sasa hivi sasa nataka kufanya kazi. Kwa sababu watoto wao tayari wanatosha. Ile timu ile ya basket ndogo pale.
Kwa hiyo ulibahatika kupata wa kike au wote wa kiume?
Wale. Na watoto watatu wote wa kiume. Kwa hiyo ndo kilichonifanya nikakaa nje ya muziki, kwa sababu niliamua kuwa mama. Nilikuwa naona pia umri unaenda, itafika point nitasema sasa nataka kuwa mama, alafu biological clock ikawa imepita. Kwa hiyo nikaona kama sasa hivi naweza kuwa mama, muziki haupotei, kipaji hakiishi, unajua kinabaki milele. Ndo baraka yako ulibarikiwa, haiwezi ikaenda tukapotea. Nikaona okay, acha nianze na familia. Tayari Watanzania wananijua, tayari wana idea ya nini nafanya. Kwa hiyo sasa hivi acha nilee familia. That's why nikakaa kimya muda mrefu, kwa sababu niliamua kuwa mama kwanza.
Maunda Zorro amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo Aprili 14 kwa ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Tuangoma, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.